Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Leo ninaomba kutolea ufafanuzi juu ya jambo ambalo nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya Watanzania na wadau mbalimbali, hasa baada ya kutolewa kwa hukumu na mahakama ya jiji la Nakuru nchini Kenya siku ya Jumatatu wiki hii, ambapo kijana mmoja aitwaye James Kimani alihukumiwa miaka 3 na mahakama kwa kosa la kuwauzia watu nyama ya paka huku akiamini ya kwamba ni nyama ya ng'ombe. Sasa mahakama ya jiji la Nakuru ikamtia hatiani na kumfunga jela miaka 3 kwa makosa aliyokuwa ameshtakiwa. Sasa wadau wamekuwa wakiuliza, mwanasheria tusaidie, vipi katika Tanzania inakuwaje mtu anauzia watu nyama ya paka au nyama ya mbwa huku watu wakiamini ya kwamba hii ni nyama ya ng'ombe? Sheria inasemaje? Sasa leo ninapenda nitolee ufafanuzi jambo hili. Katika taifa letu la Tanzania, swala la kuchinja na kuuza nyama kwa ajili ya matumizi ya binadamu linasimamiwa na kuratibiwa na sheria ya chakula, dawa na vipodozi. Hii ni sheria ya mwaka 2003. Hii ndio sheria ambayo inasimamia masuala mazima ya uchinjaji, usafirishaji na uuzaji wa nyama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na sheria hii ya chakula, dawa na vipodozi ya mwaka 2003 imeanzisha mamlaka ambayo ndio inasimamia kwa karibu utekelezaji wa sheria hii. Mamlaka hii inaitwa Mamlaka ya Chakula na Dawa, kwa kifupi tunaita TFDA. Hii ndio mamlaka ambayo inasimamia utekelezaji wa hii sheria. Sasa kwa mujibu wa sheria hii ya chakula, dawa na vipodozi, inaeleza wazi ya kwamba ni kosa la jinai kwa mtu yeyote yule kuchinja mnyama yeyote, kuchinja mnyama yeyote, awe ng'ombe, awe nguruwe, awe mbuzi, awe mbwa, awe paka, kuchinja mnyama yeyote bila kuwa na kibali cha mamlaka ya chakula na dawa. Kwa hiyo ili mtu yeyote yule aweze kuwa na machinjio yake au kuchinja mnyama yeyote ambaye anachinjwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu ama kuuza kwa ajili ya matumizi ya binadamu, anapaswa kuwa na kibali na leseni maalum ya mamlaka ya chakula na dawa. Lakini sheria hii pia inaelekeza ya kwamba ukisoma kifungu cha 31 cha sheria hii kinasema wazi ya kwamba ni kosa la jinai kwa mtu yeyote yule anayeuza nyama, anamuuzia mteja nyama ambayo sio ambayo mteja anaamini kwamba ni nyama aliyohitaji. Kwa mfano, mtu anakwenda kwenye bucha anahitaji nyama ya ng'ombe, alafu wewe unamuuzia nyama ya mbwa au unamuuzia nyama ya mbuzi. Kwa mujibu wa sheria hii ni kosa la jinai, na yeyote yule atakayethibitika kwamba amemuuzia mteja wake nyama ambayo sio aliyohitaji anakuwa ametenda kosa la jinai. Sasa sheria hii imefafanua maana ya mnyama, kwa sababu tunapoongelea mambo ya uchinjaji tunasema uchinjaji wa mnyama ili kupata nyama kwa ajili ya chakula. Imefafanua tu, imeweka general kwamba mnyama, imeelezea kwamba ni wanyama wote wale wenye uti wa mgongo na wasio na uti wa mgongo. Maana yake ni kwamba hapa kuna ng'ombe, kuna paka, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna nguruwe. Sasa katika taifa letu yako makabila ambayo yanakula panya, lakini wa makabila mengine hayali panya. Yako makabila mengine tunasikia yanakula mbwa, lakini yako makabila mengine hayali mbwa. Wapo wengine wanakula nguruwe kitimoto, lakini wengine hawali kutokana na itikadi ya imani yao.
Lakini pia hata mataifa mengi duniani, China, India, wanakula baadhi ya wanyama ambao kwetu sisi Tanzania katika tamaduni zetu na makuzi yetu hatuwezi kula nyama ile. Sasa ndio maana sheria inaelekeza wazi ya kwamba kabla ya kuuza ama kusambaza nyama ya mnyama yeyote ile kwa ajili ya matumizi ya binadamu, upate kibali cha mamlaka ya chakula na dawa. Lakini pili, unapouza iwe inajulikana kabisa kwamba hili ni bucha kwa ajili ya nyama fulani, na mteja anapokwenda pale anajua kwamba ninakwenda kwenye bucha ya kitimoto, ninakwenda kwenye bucha ya nyama ya mbuzi, ninakwenda kwenye bucha ya nyama ya ng'ombe. Sasa isitokee kwamba wewe umepata kibali cha kuuza nyama fulani ya mnyama fulani, alafu ukadanganya ukawauzia watu nyama ambayo sio ya mnyama ambaye umepewa kibali cha kufanya hivyo na mamlaka ya chakula na dawa. Sasa sheria inasema hivi, mtu yeyote yule ambaye atatenda kosa la namna hiyo, sisi tunaamini kwamba bwana unachoma mishikaki ya ng'ombe, kumbe mwenzetu unachoma mishikaki ya mbwa. Watu wanakwenda pale kununua wakiamini wananunua ng'ombe, kumbe wewe unawauzia mbwa. Kwa mujibu wa sheria ni kosa la jinai na adhabu yake ni kifungo jela kisichozidi miezi 6 ama faini isiyozidi milioni 1 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo yoyote yule katika taifa letu la Tanzania, kama ilivyo Kenya, ambaye kijana huyu alihukumiwa jela kwa kosa la kuuza nyama ya paka huku watu wakiamini kwamba ni nyama ya ng'ombe, hata kwa Tanzania ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria. Kifungo jela kisizidi miezi 6 au faini isiyozidi milioni 1. Kwa hiyo naomba ili wale watu wanaouza nyama waelewe taratibu zilivyo, wale wanaochinja nyama kwa ajili ya matumizi ya binadamu waelewe taratibu zilivyo, wale wanaochoma mishikaki waelewe taratibu zilivyo na sheria inavyosema. Ukikamatwa na kuthibitika, basi mahakama itakuhukumu kifungo jela kisichozidi miezi 6 au faini isiyozidi milioni 1 au vyote kwa pamoja. Cha msingi cha kuzingatia ni kwamba kabla ya kuchinja mnyama yote kwa matumizi ya binadamu, pata kibali kutoka mamlaka ya dawa na chakula. Lakini pia unapouza hakikisha unauza nyama ya mnyama ambaye umeruhusiwa na una kibali nacho kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale ambao wanachinja labda mbuzi au ng'ombe kwa ajili ya matumizi ya sherehe nyumbani, ana sherehe, ana kipaimara, ana ubatizo, ana maulidi. Kwa hiyo anachinja ng'ombe wake au mbuzi wake kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Sheria iko wazi, inasema yeyote yule anayechinja mnyama yote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, ili mradi unachinja mnyama huyu ili binadamu waweze kula, lazima maafisa wa mamlaka zinazohusika wahusishwe. Na ndiyo maana mamlaka ya chakula na dawa inashirikiana pia na mabibi afya katika hizi manispaa na mabwana afya. Hawa wote wapo na wapo mpaka ngazi za kata huko chini, wanafanya kazi hizi ili kuhakikisha ya kwamba huyu mnyama anayechinjwa, kwa sababu lengo la kuwa na hichi kibali ni kuhakikisha kwamba hii nyama inayochinjwa, huyu mnyama amekaguliwa vizuri, hawezi kuwa na ugonjwa ambao utaleta madhara kwa binadamu atakaotumia. Ndio maana ya lengo lake hilo, kwamba tuwalinde binadamu, tuwalinde walaji wa nyama hii, kwa sababu unaweza kukuta mtu anamchinja ng'ombe, kumbe ng'ombe yule ana magonjwa ambayo ni hatari kwa binadamu. Sasa hawa wataalamu wa hizi mamlaka wana vifaa maalum vya kupima na kugundua usalama wa yule mnyama, lakini pia wanakagua na yale mazingira ya yale machinjio, yale mazingira ya mahali ambapo yule mnyama anachinjwa. Je, ni mazingira salama? Ile nyama itakapotoka pale itafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu? Kwa hiyo ni muhimu sana mtu yoyote yule anayetaka kuchinja mnyama kwa ajili ya matumizi ya binadamu, iwe kwenye sherehe, apate ruksa na vibali kutoka kwenye mamlaka zinazohusika. Kama ni mabibi afya wahusishwe, au mabwana afya wahusishwe, ili waweze kutoa vile vibali na kuidhinisha ya kwamba jamani, ng'ombe huyu anafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, ili kulinda afya za wale watu watakao kuja kula, lakini na afya zako wewe mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku chakula kile na wewe unakwenda kukitumia. Lakini pia na kuhakikisha kwamba mazingira ya uchinjaji yako safi, yako salama na hayatasababisha magonjwa kwa wale watakaotumia kile chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana niwaeleze Watanzania wenzangu ya kwamba sheria hizi zipo ili kulinda afya zetu. Hazipo kutukomoa, hazipo kutuchelewesha, lakini unapofuata utaratibu huu, wao wataalamu wa hizi mamlaka wana vifaa maalum vya kugundua Kwamba nyama hii ni salama, mnyama huyu ni salama, anafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na binadamu watakapomtumia hawataathirika kwa namna yoyote ile. Sote tunafahamu kwamba yapo magonjwa mbalimbali ambayo binadamu anayapata kutokana na matumizi ya nyama za wanyama ambao walikuwa wameathirika na ugonjwa fulani. Kwa hiyo ni muhimu tuwe makini, na tunapoona masharti haya yanawekwa kwa mujibu wa sheria, tuyafuate, tuyatimize ili tuweze kupata chakula na vitoweo ambavyo viko salama kwa ajili ya afya zetu, na mwisho wa siku taifa lote liweze kuendelea. Linahitaji kuona wananchi wenye afya njema, wenye nguvu na wanaojibidisha kwa ajili ya uzalishaji na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali kwa maendeleo yao binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla.